Biashara kumeenda.
Mm.
Ulianza biashara yako, ulikuwa unauza mitumba kwanza, nguo, baadaye ukaanza kununua na sasa within time ambayo nilikutana na wewe ukiwa chuo, haikuchukua muda mrefu mpaka tusu lako ama kukuona kwamba ushafika.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Haikuchukua muda mrefu sana.
Yeah.
Moja kati ya maswali ambayo yanaendelea sana mitandaoni, watu wanauliza, watu wanakuquestion kwenye mafanikio yako, ni namna gani umefanikiwa, wanahisi umefanikiwa
Mm. Mm. Haraka haraka.
haraka.
Mm.
Ukiachana na kwamba okay, hiyo time span sio kubwa, lakini pia wewe una umri wa miaka 24. Watu wengi wakijitazama miaka 24 hawakuwa hapo ambapo umefika.
Mm. Mm.
Lini ilikuwa ndo tusu lako la biashara kwamba sasa nimetusua, mimi ni mfanyabiashara?
Mm. Mm.
Umeona mpaka ukaweza kufungua duka kubwa kama lile.
Mm.
Hilo swali la kwanza. Swali la pili kutoka kwangu ni kwamba okay, umewezaje ukiwa mdogo hivyo na mpaka watu sasa wanaanza kukuassociate?
Mm.
Saa nyingine unakuta wanasema kahongwa, kafanywa nini, haiwezekani miaka 24.
Mm. Mm.
So tupitishe hapo tu chap kwa wale mahasla ambao wanasikiliza sasa hivi ili wajifunze something.
Mm. Sometimes to succeed in life inategemea na watu ambao wanakuzunguka. If you have the right people wanaokuzunguka, it can be very easy. Mimi sihitaji inspiration kutoka kwa mtu yoyote yule kuniambia kwamba you know life is hard. Nimeishi hayo maisha. Nimeshaenda shule bila viatu, nimeshakula maembe asubuhi badala ya kunywa chai kwenda shule, nimeshachapwa viboko sana shule kwa sababu naonekana ni mchafu. Hilo sio kwamba ni mchafu, ila ni kwa sababu sina uniform za kubadilisha throughout the week. So kuna maisha ambayo nimeshapitia, nimeshamuona mama yangu analia mara nyingi sana, hata kama alikuwa analia kwa kujificha akidhani hatuoni, tulikuwa tunaona. So mi na wewe mwenyewe ulikuwa unaona mi ukinihitaji nikufanyie delivery hata kama ni saa 9 usiku unasafiri asubuhi, I'm there. So mimi I am very consistent and I love what I do. Kwa hiyo linapokujaga swala la kazi, I never sleep. Na kwa wao wanaweza wakawa wanaona kama mbona amefanikiwa haraka, lakini hata Mungu anakuambia namsaidia anayejisaidia. Na mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Wewe ukikaa hutaona chochote, lakini anayetembea anaweza kaona kitu huko na akapita nacho. Kwa mfano kama mimi sikuanza tu kutoka Manjunju nikafungua duka pale Mwananyamala A, hapana. Nimeanza Manjunju taratibu na sikuona kwamba he sasa nimetoboa. Mm-mm. It's a process. Yani katikati pale ndo unakuwa unaona, ah, damn, I'm growing. I'm growing. Nimetoka Koma Koma, nimetoka Manjunju, nimeenda Koma Koma, Koma Koma, nimeenda Mwananyamala A. Mwananyamala A pamekuwa padogo, nimepanua. Nimeenda South Africa, I was like, biashara huku. Yani nimefika ile stage ambayo sasa naweza nikachagua leo niende nchi fulani kuangalia biashara hii kutokana na msimu wa kitu fulani, kesho niende nchi fulani kuangalia biashara hii kutokana na msimu wa hicho kitu, kwamba hii nchi inaweza ikanipa product ambayo inafaa kuwa kwenye sehemu fulani.
Manjunju ndo wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala alipokuwa.
Ah.
Na ulianza mtaji wa bei gani? Tuache kabla hujaenda Manjunju, kabla hujafungua duka ulikuwa unauza.
40,000.
Ulianza na mtaji wa 40,000.
Yeah.
Na sasa hivi unaweza ukadhani uko worth kwa haraka haraka kiasi gani?
Oh my God, I worth a lot. I worth a lot.
Kama
I can't mention, but I worth a lot. I know that.
It's a priceless.
Yeah.
Asa hapo hapo da, lazima inakuja. Of course amesema kuna muda anafika mpaka kama 150 hivi.
milioni.
Yaani vile vitu ambavyo wanaviona ama bidhaa na vitu kama hivyo. Sasa unapozungumzia 150 ukiongeza 20 unapata 170 ambayo ni sawa na kiasi ambacho Al Nassr walikitoa kumnunua Cristiano Ronaldo.
Mm.
Wakasema wewe jamaa njoo. Watu wakaona wale jamaa wamepotea sana kumnunua Cristiano Ronaldo at age of 38 kwa paundi hiyo, lakini mshikaji alichokifanya baada ya kuja tu, baada ya jamaa kufanikiwa na kumleta pia Karim Benzema, tayari kuna kampuni ya kuonesha haki za video inataka kuingia mkataba na ligi kuu ya soka nchini Saudi Arabia.
Oh yeah?
Mega deal.
Tupa tupa, forget about it. Yeah, we kaa kwenye mstari. She's only 24. What is relation status, mami? Tuongee mambo. What is relation status, huh?
Hata nilijua ameuliza biashara.
Mm.
Achambari Ronaldo, si what Ronaldo bana.
Bali
Nifa huyu hapa bana.
Relationship status.
Ehe. What is relationship status? Your relationship status inasemaje?
Una mahusiano uko single?